Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Nafikiri tuazimie hiyo mwaka huu kwamba tutangaze vizuri zaidi, tumsaidie Basila hasa kutafuta wadhamini wengi zaidi. Naona ana suluhu kweli kutafuta wadhamini. Nafikiri ni wajibu wa wizara yangu kufanya hivyo, lakini kweli, na nitumie nafasi hii kumpongeza sana Basila kwa kuongeza thamani ya mashindano ya ulimbwende hapa nchini. Yalianza kucheza wakati fulani, lakini sasa hivi kuna seriousness. Unaona kabisa kwamba ulimbwende sio zoezi la kipuzipuzi tu. Zamani tunafikiria kuna uhuni ni hapana. Hii ni sanaa, ni tasnia ambayo imeshawatoa watoto wa kike duniani kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunaona wakina Odemba na wengine wakifanikiwa sana nje ya nchi kwa ajili hiyo. Na tulikuwa na Miss Tanzania Queen fanya vizuri sana na uhakika she will continue doing very well katika tasnia hii. Kwa hiyo mimi nimefurahia kwa kiwango kwamba kimeongezeka, kimekuwa cha juu zaidi, lakini tatizo pengine hatujahamasisha wafanyabiashara wetu, makampuni, mashirika kuweza kuchangia katika kufanikisha zaidi mashindano haya, na vile vile kuhamasisha Tanzania wengi kushiriki. Nadhani sasa anahitaji msaada sasa. Ameshaonyesha njia kwamba amedhamiria kuboresha hii tasnia ikawa nzuri zaidi na zaidi.
Labda swali langu mimi la mwisho, nataka nifahamu hivi ambavyo amezungumza ukosefu wa wadhamini, ndio maana tunaona hii tumefikia hapa. Nataka kutuambia pengine mwakani Miss Tanzania kamati itakuwa chini yako ama tunaweza kupata wadhamini wengi zaidi.
Hapana, kazi yetu sisi upande wa serikali sisi ni kusaidia sekta binafsi kufanya vizuri zaidi, ni kutengeneza mazingira mazuri zaidi. Mimi nina uhakika nikienda na Basila sehemu 5 6 hawezi kukosa nusu yake kumsaidia.
Mwaka huu mbona haijakuwa hivyo?
Kila kitu kinaenda kwa kupanda. Mwanzoni mimi mwenyewe nilipiga marufuku mashindano haya kwa sababu waandaaji walikuwa watu wa zawadi, watoe zawadi, ikawa vurugu nchi nzima, tukasimamisha. Sasa kama serikali lazima tuangalie kwanza, sekta binafsi imefikia kiwango cha sasa kuingia kusema tuko nyuma yao hawa. Sasa tunaangalia na leo nathibitisha kwamba kweli mashindano ya ulimbwende yamekuwa yako mikononi mwa mtu ambaye kweli ni professional, mtu mwenye weledi na heshima ya ulimbwende sasa imefikia mahali pake. Ni rahisi kwa wizara kusema sasa tunaweka kifua chetu mbele, kukiingia kifua hii tasnia iweze kusonga mbele zaidi na kuwapa imani watu wenye uwezo kuweza kusaidia hii tasnia, hii kampuni ya The Look iweze kufanya vizuri zaidi na zaidi kadri tunavyozidi kuendelea.
Ikitokea watu ambao wamebeza mashindano haya, maana tumezoea Watanzania wengi huwa wanabeza baada ya mashindano kuisha.
Katika kila jamii huwezi kukuta watu wote wenye akili za aina moja, sio Tanzania tu, kote kule kuna watu wapuuzi na watu wa maana, kuna watu wenye kufikiri vizuri na watu wenye kubeza kila kitu. Kuna watu siku hizi serikali mmoja tayari wamenunua ndege, hawaoni, wanasema wanaona miti. Sasa hao watu wanafanyaje? Ni wagonjwa tu, ni kuwasaidia tu, pengine kuwaharakisha kwenda Muhimbili.
Mheshimiwa, tumemaliza hatua ya Miss Tanzania, sasa tunaelekea macho na masikio Miss World. Kama serikali mmejipanga vipi kuhakikisha mnahamasisha watu kufuatilia,
Hatuwezi kujipanga kama serikali, ni sekta binafsi yenyewe.
kupiga kura?
The Look ni kampuni binafsi, ni kiasi gani yenyewe sasa inaweza kushirikiana na serikali kwa karibu. Sisi tuko tayari kushirikiana nao. Mwaka jana tulishirikiana, mwaka juzi tumeshirikiana nao, lakini sasa hivi mimi nadhani umefika muda kwa sekta binafsi katika hii tasnia kushirikiana zaidi na serikali. Sisi tuko tayari, wakati ni heshima kwa Tanzania. Tusingependa kila mara tunashiriki lakini tunaishia kama wasindikizaji. Hapana. Mwaka jana tulikuwa na mwakilishi mzuri sana, huyu binti ambaye ameachia sasa hivi taji, Queen, kafanya vizuri, ametingisha dunia kule kwa pia kwake pale. Lakini moja tu ambalo nataka nisisitize, ili serikali iweze kutoa mchango wake stahili Katika tasnia hii na katika mashindano ya mwakani World, katika Miss World, vijana wetu, huyu binti huyu ambaye ameshinda sasa, lazima aelewe kwamba urembo hauendani na kuongea Kiingereza. Kiingereza tena kibovu, utaharibu zaidi kule. Ongea Kiswahili, Kiswahili lugha ya kimataifa sasa. Kiswahili kitapata mkalimani. Sisi tunachotaka ni ile maudhui, zitatoka hoja zinatoka kutoka kwenye titi la mama yako, zinatoka vizuri. Hii ya Kiingereza umekaa hapo kitingishika kidogo, umesahau sentence, unarudia tena mwanzo. Hapana. Sasa mimi nataka mimi niwape changamoto vijana wa leo. Sisi tuliolelewa katika msingi bora zaidi ya Kiingereza, unajua Kiingereza mara kama Mwingereza mwenyewe, tunakimbilia kusema Kiswahili. Nyie wajuzi ambao Kiingereza bado sio kizuri, mnakimbilia kusema Kiingereza, unajaribia hata kama ni mrembo. Sasa mrembo unaongea Kiingereza ambacho kinavunja vunja kuta huku, utapunguziwa max. Ongea Kiswahili. Tutamkazania aongee Kiswahili. La msingi hapa ni majibu sahihi. Wanachoangalia ni IQ, sio Kiingereza. Tumeshapata Miss World Mhindi anaongea Kihindi. Tunapata Miss World Mchina ongea Kichina. Wafilipino wameshapata, wanaongea Kifilipino. Mswahili wa Tanzania, sisi ambao ndio waasisi, ndio nyumbani ya Kiswahili, wanaongea Kiingereza. Kiingereza kipi? Cha Kisukuma, cha Kinyakyusa, cha Kigogo? Tuongee Kiswahili. Na hii ndio kazi yetu kubwa kama wizara, kuhakikisha kwamba tunamjenga kijana wetu atajibu maswali yote kwa Kiswahili fasaha, na tutampokea anapokwenda na balozi zetu. Yeye ndio balozi wa Kiswahili huyu. Tutamkabidhi kamusi nyingi tu kule anapokwenda kuambia wenzake learn Kiswahili. Sasa hivi ni lugha ya African Union, ni lugha ya SADC, ni lugha ya East African Community. Lazima tuongee Kiswahili kwa kujisifia, kama kwa kujivunia, kama ambavyo wenzetu Wahindi, Waarabu wanajivunia lugha.
Subscribe MCL Digital.